Mitandao ya kijamii. Nilikuwa naongea na Tido, namwambia katika kuwapongeza Azam Media Group, nikamwambia mimi nina kistudio kidogo tu cha TV na kinanishinda, kinazorota zorota, kwa hiyo hebu vuka maji kanisaidie kule. Sasa uwekezaji huu ukiuona kwa mwenzio lazima usaluti na uheshimu sana. Hongereni sana. Na kwamba sote tunaona jinsi Azam Media ilivyojikita katika kutangaza michezo na burudani ikiwemo soka, mchezo wa ngumi. Wote sasa hivi tunamjua nani? Mandonga. Mandonga mtu kazi, si ndio? Tunamjua kupitia Azam TV na wenziwe wengi. Lakini pia tamthilia kama tulivyosema na vipindi vingine vizuri ambavyo vinaiwezesha jamii kupata burudani na kujifunza mambo mbalimbali kama vile sayansi na teknolojia, uzalishaji pamoja na biashara. Na hapa nataka nitoe pongezi maalum vile vile kwa wanahabari wanawake waliopata tuzo maalum kwa umahiri wao katika fani ya habari. Kwa namwangalia dadangu Bi Hadija na age yake ilipokwenda, nikamrudisha nyuma alipokuwa kijana alikuwaje, na sauti ile ambayo imesifiwa hapa, basi mambo ni mazuri. Na wengine kina Edda Sanga, wote tunajua sauti yake. Dada Debora na vipindi vya watoto, kisikia tu ile intro ya kipindi cha watoto unajua Debora Mwenda anaingia. Na wengine wote waliopata tunzo leo nawapongeza sana sana sana. Hiyo ndo kazi ya wanawake. Wanawake tukikaa pahali hatuna dogo, tuna mambo mazuri sana. Kwa nizidi kuweka mkazo kwa watangazaji wanawake kina Halima, kina Ilham na wengine, kina Yvonne. Nyendo za kufata ndio hizo. Miaka 5 10 ijayo tuje tutoe zawadi kwenu. Asanteni sana. Ndugu wananchi, nimejulishwa kwa mitandao ya kijamii. Nilikuwa naongea na Tido, namwambia katika kuwapongeza Azam Media Group, nikamwambia mimi nina kistudio kidogo tu cha TV na kinanishinda, kinazorota zorota, kwa hiyo hebu vuka maji kanisaidie kule. Sasa uwekezaji huu ukiuona kwa mwenzio lazima usaluti na uheshimu sana. Hongereni sana. Na kwamba sote tunaona jinsi Azam Media ilivyojikita katika kutangaza michezo na burudani ikiwemo soka, mchezo wa ngumi. Wote sasa hivi tunamjua nani? Mandonga. Mandonga mtu kazi, si ndio? Tunamjua kupitia Azam TV na wenziwe wengi. Lakini pia tamthilia kama tulivyosema na vipindi vingine vizuri ambavyo vinaiwezesha jamii kupata burudani na kujifunza mambo mbalimbali kama vile sayansi na teknolojia, uzalishaji pamoja na biashara. Na hapa nataka nitoe pongezi maalum vile vile kwa wanahabari wanawake waliopata tuzo maalum kwa umahiri wao katika fani ya habari. Kwa namwangalia dadangu Bi Hadija na age yake ilipokwenda, nikamrudisha nyuma alipokuwa kijana alikuwaje, na sauti ile ambayo imesifiwa hapa, basi mambo ni mazuri. Na wengine kina Edda Sanga, wote tunajua sauti yake. Dada Debora na vipindi vya watoto, kisikia tu ile intro ya kipindi cha watoto unajua Debora Mwenda anaingia. Na wengine wote waliopata tunzo leo nawapongeza sana sana sana. Hiyo ndo kazi ya wanawake. Wanawake tukikaa pahali hatuna dogo, tuna mambo mazuri sana. Kwa nizidi kuweka mkazo kwa watangazaji wanawake kina Halima, kina Ilham na wengine, kina Yvonne. Nyendo za kufata ndio hizo. Miaka 5 10 ijayo tuje tutoe zawadi kwenu. Asanteni sana. Ndugu wananchi, nimejulishwa
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.